السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، أرسل رسله مبشرين منذرين وهداة ناصحين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، خير من نصح ووجه وأرشد ونبه، فهدى الله به الخلق إلى الحق وإلى صراط مستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Mtume sallallahu alaihi wasallama anatupa bishara njema. Umetoka majumbani mwetu kukiwa giza kwa ajili kuja kutimiza amri yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuja kumwabudu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo una ujumbe kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, bashir almashaina fi dhulami ila almasajid. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wapeni bishara njema wale ambao kwamba waliotoka majumbani mwao wakiwa wanatembea. Tumetembea sisi katika hali ambayo kwamba ya giza, lile giza lile ambalo kwamba unaloliona lile unaloliona limetandaa katika nyakati hizi za asubuhi, kwa kutoka kwako tu nyumbani moja kwa moja kuja zako msikitini, binuri tami yaum alqiyama, siku ya Kiyama kuna giza la kipekee yake. Lakini wale watu ambao kwamba waliotoka majumbani mwao kwa ajili ya kuja kutimiza hii ambapo kwamba ibada kama hii, basi bishara njema siku ya Kiyama ndio taa yako hiyo, na ndio utakuwa ni mwangaza wako. Hao wengine ambao kwamba sasa hivi waliokuwa wameona tubaki na giza letu, tufumbe macho, tuendelee na kufumba macho, basi kwao utakuwa magiza, waliyadhu billahi min dhalik. Shukuru wewe, alhamdulillah, umeweza kuinuka ukafungua macho yako na umetoka giza giza mpaka msikitini, ujue kuna nuru kubwa. Mbali na hayo, kule kule kuja kukaa hapa msikitini na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe umezungumza naye moja kwa moja, direct, moja kwa moja, bila ya pingamizi yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kuhusu Suratul Fatiha peke yake, hii moja tu, Suratul Fatiha. Mtume sema inna Allah Ta'ala yaqulu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika hadithi hii al-Qudsi, qasamtu salata baini wa baina abdi nisfain, nimeigawanya hii swala baina yangu mimi, yani baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na huyo mja ambaye kwamba mwenye kumwabudu yeye Mwenyezi Mungu nusu mbili. Hii ibada ambayo kwamba sisi tumwabudu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii Suratul Fatiha peke yake amegawanya tena akaita swala, qasamtu salata baini wa baina abdi nisfain, nimeigawanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ameigawanya baina ya yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna kipande kimoja cha Mwenyezi Mungu hapo na kipande kimoja cha huyu mtu ambaye kwamba yeye mwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ndio muhimu mtu kujua ile swala tuloswali daraja yake ni nini. Kisha kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na ujumbe huu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nisfu hali wa nisfu hali abdi, nusu moja ni yangu mwenyewe. Mwenyezi Mungu asema hapo nusu moja ni yangu mimi, hiyo ya musu Mwenyezi Mungu tu moja kwa moja, na nusu moja sema ni ya mja wangu huyu ambaye kwamba yeye uliokaa hapo Ukatoa kilima cha Allahu Akbar ukafunga katika ile ihtiram. Tena akasema kwa mja wangu huyu alichopewa yeye sasa, wale abdi masal, ni ya mja wangu huyu masala atakaloliomba. Wewe una mahitaji yako, unahitaji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema fa idha qala alhamdulillahi rabbil alamin, pale ilipokuwa wewe na la salata liman lam yaqra bi fatihati alkitab, hana swala kwa ule asiyesoma sura hii. Pale uliposema alhamdulillahi rabbil alamin, naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama wewe uliposema hivyo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye alikuwa azungumza na wewe, asema hamidani abdi, huyu mja wangu huyu amenishukuru mimi. Na sifa ya mtu akimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu humpa na ziada. La in shakartum la azidannakum. Mwenyezi Mungu ukimshukuru tu Mwenyezi Mungu hukupa ziada ziada, na ndani ya ibada ndo zaidi kabisa. Hiyo ni moja katika faida ambayo kwamba wewe kwa umeinuka na kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale ukisema alhamdulillahi rabbil alamin, Mwenyezi Mungu naye anasema hamidani abdi, huyu mja wangu huyu amenishukuru mimi. Ukishika aya ya pili pale arrahmanur rahim, qala Allah, Mwenyezi Mungu anasema athna alayya abdi, amenisifu huyu mja wangu huyu amenisifu mimi. Wewe umempa sifa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana sifa arrahman arrahim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mwenye kuwarahamu watu wote, mwema na mpaka yule mbaya, na viumbe wote, wanyama, miti, kila kitu, zote zamhitajia rehma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Mwenyezi Mungu ukimpa jina kama hilo Arrahman Arrahim, umemsifu, maana ndio sifa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ni mwenye kuwarehemu. Basi kwa hivyo mimi na yeye anasema athna alayya abdi, hizi sifa hizi amenisifu mja wangu huyu. Wa idha qala maliki yaumiddin, wewe umemtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiye mfalme siku ya mwisho. Qala Allahu azza wa jalla majjadani abdi, naye Mwenyezi Mungu asema amenitukuza. Wewe umemtambua Mwenyezi Mungu ukamtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au azamani abdi, ama amenitukuza mimi mja wangu. Wa idha qala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kipande hiki sasa utakapokusema iyyaka na'budu, yani wewe peke yako, mimi ni tauhidi ya peke yake. Iyyaka na'budu, hapa hakuna mambo kama shirki. Wewe umemtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iyyaka, wewe tu peke yako Mwenyezi Mungu, na'budu, sisi tukuabudu, wa iyyaka nasta'in, na hatutaka msaada kwa mwingine yoyote, tunataka kwako wewe tu. Hii ni tauhidi hali ya juu. Wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha wewe wamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe sisi tunataka msaada, sisi tunahitaji, tuna mahitaji. Utakapo kusema maneno kama hayo mpaka ukafika hapo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye anasema hadha baini wa baina abdi wa liabdi ma sa'al. Mpaka hapa mimi hapa hapo kwamba wewe hapo kwamba uliosema iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, Mwenyezi Mungu asema hii hapa sasa ni baina yangu mimi na mja wangu huyu ambaye kwamba yeye ametambua kwa mimi ni peke yake nastahiki kuabudiwa, na mimi hapa ndio nastahiki ambapo kwamba kuomba msaada, na huwa lazima na shida zake. Basi Mwenyezi Mungu asema baina yangu mimi na mja wangu hapa, wali abdi ni yake yeye huyo mja wangu mimi, ma saala, atakaloliomba. Na ndio pale sasa wewe omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim. Sasa uomba Mwenyezi Mungu kuongoze njia ambayo kwamba iliyonyoka, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna njia ambayo kwamba kama hiyo njia ambayo kwamba alioneemesha alikuwa wataje mitume wote.
Sirata alladhina an'amta alaihim, njia ambayo kwamba alioneemesha juu lao kina nani? Minan nabiyina wasiddiqina washuhada wasalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wewe ni kuwa wataka kama ulivyoneemeshwa mitume, wewe wataka na wewe uneemeshwe hivyo hivyo. Hii ni neema kubwa sana ambayo kwamba ibada hizi ambayo kwamba wewe ambayo kwamba ulishika, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man sarrahu an yalqa Allaha ghadan musliman, kwa sababu waliyadhu billahi min dhalika, mtu anaweza akakosa husnul khatima, kama mtu hainuki kumwabudu Mola wake. Hatari sana mtu aomba siku zote hapo kwamba apata husnul khatima inda almaut, mwisho mwema. Kwa hivyo Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kutaka, mwenye kupenda ayalqa Allah ghadan, aende akakutana na Mola wake musliman, akiwa yeye ni Muislamu. Sasa kwa maana ikiwa hutaki kuwa wewe ni Muislamu, usikize ile neno atakayokuja mbele yake. Yule ambaye kwamba apenda kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu kesho musliman, ila hali mtu kama huyo ni Muislamu, falyuhafidh ala haulai salawat haithu yunada bihinna. Kwa hivyo adumu mtu katika hizi ibada kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dumu katika kuibada hizi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakwenda kutana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ni Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuachi. Ikiwa wewe umesimama na yeye, na Mwenyezi Mungu atasimama na wewe. Mwenyezi Mungu atatakabalia somo zetu na atakabalie na hizi ibada zetu, tumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na waongoze wale ambao kwamba hawataki kuja msikitini na wale ambao kwamba hawataki kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamebaki kulala tu. Mwenyezi Mungu nao waongoze, natarajia waitikie amin wakiwa kitandani, ili Mwenyezi Mungu nao waongoze wainuke wamwabudu Mola wao. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Al-Fatiha. Bismillah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم عافنا وتف بنا واحفظنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك وعلينا وعلى كافة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.